N.
Na tusonge mbele mtazamaji. Mkutano kati ya Rais William Ruto na washikadau katika sekta ya elimu kwenye Ikulu siku ya Jumamosi uligeuka kuwa jukwaa la wakuu wa shule na muungano wa walimu kuwasilisha matakwa katika sekta ya elimu kama vile ufadhili wa elimu, kupandishwa vyeo na mageuzi ya sera katika sekta ya elimu nchini. Walimu hao walimkaribisha Rais William Ruto na nyimbo za two term mara kwa mara, ishara ya kumuidhinisha kwa muhula wa pili wa mwaka 2027, huku rais akiahidi kuwapa asilimia 20 ya makazi ya bei nafuu. Ali Manzu ana mengi zaidi.
Wakuu wa vyama vya walimu nchini walipata fursa ya kukutana na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi wakitaka kuangaliwa upya ufadhili wa mfumo wa elimu bila malipo pamoja na kupandishwa vyeo walimu, wakisema kwamba kiwango cha sasa cha kundi la ajira la D1 kwa walimu wakuu sio cha haki.
Hawa walimu wakuu wana stagnate at D1, hawasongi zaidi ya hapo. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, zingatia ombi letu.
Viongozi hao pia walipeana picha mbaya ya ufadhili wa elimu katika shule za upili na kusema wanafunzi hawapo shuleni kutokana na kucheleweshwa kwa ufadhili wa elimu huku gharama ya maisha ikiwalemea.
The capitation that is given to schools, again, it was set in 2018, 2017. And when it was set in 2017, again, the inflation has gone up. More to it, Your Excellency, is that this capitation of 22,244, in most cases, it has actually not come in full for all that time.
Chama cha walimu katika shule za upili na za msingi hapa nchini KUPPET kilivunja safu yake na miungano mingine kwa kutilia shaka umiliki wa shule za upili za msingi yani JSS katika taasisi za msingi.
Something that was being ignored and must be interrogated further is the domiciling of junior school in our primary schools.
Hata hivyo, Rais William Ruto aliwasikiza na kunakili kila changamoto.
At the moment, we are not meeting the 2,238 per student. We are sending about 1,400 per student. We must live up to what was recommended by the Presidential Working Party.
Vyama hivyo vilitia saini mkataba kusaidia walimu katika kuimarisha maslahi yao.
Na tukisalia katika suala lilo hilo la mkutano wa rais na walimu, ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa vyama vya